Yaani huyu Babarina, hicho kimbelembele sijui amekitoa wapi, sijui ni nani ambaye amempata anamshauri namna hii, eh? Mbona mimi nilikuwa nimeshaanza kusahau? Mbona niliamua kwenda na maisha yangu? Ni nini ambacho kimempata, eh? Yaani huyu Babarina au wanaomshauri hao ya watakuja kunifunga, watakuja kunifunga. Nani amemwambia sasa hivi aende akaanze kuianzisha kesi upya? Yaani hapa nilipo hata nguvu ya kufanya kazi sina. Yaani huyu mwanaume bwana, nilijua ni zezeta, kumbe anajielewa na kujitambua. Sasa Amina, inabidi nitumie mbinu zangu binafsi, la sivyo sitochomoka msimu huu. Ameshanipotezea wakati sana. Sasa hivi hata wa kumsingizia sina, hata wa kumsingizia sina. Inabidi nibebe misalaba yangu mwenyewe. Yaani najiona jela kule, nimeng'ang'ania machuma. Sijui nitakuwa ni nani, Mungu wangu, sijui nitakuwa nalima, sijui nitakuwa nafanya nini. Niongee na mtu mfupi, sijui anisaidie, sijui yeye ndo atanikandamiza zaidi, ama ni mtu mfupi anampatia jeuri. Inabidi nichunguze chini kwa chini. Wewe ni mzazi wa Josephine? Na niliomba niitiwe mzazi wa Josephine kwa sababu vitu ambavyo nitazungumza ni vitu ambavyo very sensitive kwa Josephine. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ningependa kuvielewa kutoka kwako kuhusiana na Josephine. Kwa hiyo ndio maana niliamua niite mzazi wa Josephine. Dada, mbona umekuja? Wazazi wako wapi? Ama wewe ni nani yake na Josephine? Hebu nielezee. Mwalimu, mimi ndiyo mzazi wa Josephine ambaye unamwona hapa na ambaye anasimama na Josephine katika wakati wote. Najua umetarajia kumuona labda baba yake na mama ama mama yake Josephine, lakini sivyo ilivyo. Sio watoto wote huwa wanalelewa na baba na mama. Ni mambo ya familia kidogo, sitotaka kuyaleta hapa, lakini labda mwalimu, wewe ungeniambia Josephine ana tatizo gani ili niweze kujua ni namna gani ya kusaidiana na wewe ili tuweze kumwondoa Josephine huko aliko. Kuna tatizo lolote madam? Labda ungeniambia mimi kama dada yake. Naitwa Jessica Otto. Okay, kama wewe ndo Jessica Otto ambaye umetumwa uje umwakilishe Josephine, okay, mimi sina tatizo. Hilo ni jambo la familia yenu, lakini wacha nikwambie, huyo mtoto Josephine amemisi mapenzi ya baba na mama yake. Mama yake yuko wapi? Kwa sababu mtoto anakuwa anaweweseka usiku, na ndio maana nimegundua Josephine wakati mwingine alikuwa hafanyi vizuri. Ni kwa sababu gani? Ha? Hayuko karibu na mapenzi ya wazazi wake, na kuna kitu ambacho kinakuwa kinamuumiza ndani yake. Mmewahi kumchunguza huyu mtoto? Ni kitu gani ambacho kinamsumbua? Dada Josephine. Ndio maana nikasema namhitaji mzazi wake, baba na mama yake, ili waweze kunieleza. Maybe kwa sababu umesema ni wewe unamlea, labda unajua. Hebu niambie, ni nini kinachomsumbua Josephine? Kwa nini anakuwa anaweweseka na hana furaha kama watoto wengine? Mwalimu, nimekuelewa na najua sababu. Kwa sababu mimi na Josephine tumepitia kitu ambacho kama kinaelekeana. Yes. Sema mimi kilinikuta nikiwa mtu mzima kidogo, tofauti na Josephine limemkuta akiwa mtoto. Najua anashindwa kujisimamia, wakati mwingine anakuwa na woga kama mtoto, wakati mwingine yawezekana labda kuna mawazo ambayo yako ndani yake yanayomfanya anakuwa anaogopa. Ni hivi mwalimu, mimi na Josephine ni mtu na dada yake, ila mama zetu ni tofauti. Mimi nina mama yangu na Josephine ana mama yake. Sema Josephine amelelewa zaidi na baba, na baba alipoamua kuoa mke mwingine ambaye anaishi naye, mtoto wake alikuwa anasoma hapa, alikuwa anaitwa Claudia. Kuna mambo mengi sana ambayo yakatokea. Baba akawa hatusikilizi tena, sana sana mdogo wangu wakawa wanamfanyisha kazi kupita kiasi, na akageuka mtumwa ndani ya nyumba ya baba yake.
Alikosa upendo, alikosa mtu wa kumjali kama mtoto. Kwa hiyo yeye alipitia katika mazingira magumu kidogo. Mimi nilipita huko nikiwa mtu mzima na ndio maana haijaniathiri sana. Kwa hiyo hiyo picha ndo nahisi inamuathiri mdogo wangu Josephine. Mwalimu, naomba tusaidiane tuweze kumweka Josephine katika picha nzuri. Tumuondoe hofu, tumuonyeshe kwamba tunampenda, kwa sababu muda mwingi Josephine anaishi hapa shuleni na wewe ndo kama mzazi wake pamoja na walezi wengine katika shule hii. Kwa sababu huyo mama yangu wa kambo ni mtu ambaye ni mbaya na ana roho mbaya sana. Oh, sasa nimekuelewa binti. Wewe ndo ambaye unanipa picha kamili na taswira kamili ambayo nilikuwa naitaka. Ni kweli. Yaani vitu ambavyo unazungumza na vitu ambavyo Josephine vinavyomtokea ni kutokana na haya mambo. Kuhusiana na huyo Claudia, tayari nilishamuondoa hapa shuleni kwa sababu pia alikuwa anamnyima Josephine raha na uhuru wake. Kuna vitu viovu viovu sana alikuwa anafanya na genge lake ambalo niliwafukuza wote hapa shuleni. Kwa hiyo nilijua kwamba Josephine atakuwa sasa na amani na ataweza kusoma vizuri, lakini bado ndani yake anawoga. Sasa wewe kama familia yake ndo unatakiwa umhakikishie maisha kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitakachompata yeye kama mtoto. Unampenda, unamjali, na unamrudishia ile furaha ya utoto wake. Usimnyime furaha ya utoto wake. Hata kama hamkulelewa katika familia moja, lakini una uchungu na mdogo wako, na ndio maana ulimleta shule. Ama ni nani ambaye anamsomesha huyu Josephine? Sio wewe ambaye unamlipia ada? Ama your dad bado analipa ada? Mwalimu, kuhusu kulipa ada, kuna mtu ambaye alitusaidia, anaitwa Chantel Gonzale, na ana mtoto wa kaka yake hapa anaitwa Imelda. Huwa anakuja mara kwa mara na ndio ambaye ameniajiri. Sema kwa sasa nina uwezo wa kumlipia mdogo wangu ada, lakini Chantel Gonzale ameniambia kwamba yeye alishasema atamsomesha Josephine mpaka amalize masomo yake pale anapopataka. Kwa hiyo nitajitahidi kadri niwezavyo kumpatia mdogo wangu furaha. Nashukuru mwalimu kwa kuniita na kunieleza haya yote. Mimi naomba nikazungumze na mdogo wangu alafu niweze kurudi kazini. Mwalimu ubarikiwe, na endapo kikitokea kitu chochote basi tusisite kuwasiliana. Sawa, usijali, lakini zingatia yale yote ambayo nimekuambia, yatakusaidia na yatamsaidia mdogo wako atoke katika usingizi ambao aliokuwa nao, aweze kurudi katika hali ya kawaida. Umesikia binti? Najua ni binti mdogo, tunakubebesha majukumu makubwa, lakini inabidi usimame kama mzazi wa Josephine ili tuweze kumwokoa kwa pamoja. Sawa? Na nimefurahi sana na namna ambavyo umekuja, kwa sababu afadhali nimejua ni wapi ambapo nianzie. Sawa? Na abarikiwe sana Chantel kwa kuweza kumrejesha binti yetu hapa shuleni. Chantel ni dada ambaye ni mstaarabu sana. Huwa anazungumza naye vitu vingi sana kuhusiana na binti yake. Hebu mwangalie Imelda. Mama yake alimwacha, lakini Imelda upendo ambao anaupata, anafanya vizuri sana darasa, na wakati mwingine anajituma kwa ajili ya shangazi yake na mama yake mdogo pamoja na baba yake. Kwa hiyo unaweza ukamuuliza Chantel ni mbinu gani ambazo alitumia kuweza kumweka Imelda sawa, ukapita huko na kuweza kumweka huyo wa kwako sawa. Sawa. Najua ni kazi ngumu kidogo, lakini itabidi uzoee. Wewe ni mama wa baadaye. Kazi yote hatuwezi kuifanya walimu, na nyinyi wazazi mnatakiwa mfanye, na hii ni kazi yako Jessica, kwa sababu unasimama kwa ajili ya Josephine. Mimi yangu ni hayo tu, na nahisi nimemaliza kwa kweli.
Yaani sasa hivi nimeshakuwa Oscar mkimbizi kwenye nchi yangu, kisa mwanamke. Mwanamke ananikimbizaje katika nchi yangu? Unajua huyo Chantel Gonzale amekosa mtu wa kuweza kumweka katika line. Inabidi nitafute pesa, jeuri ya pesa ambayo nitakwenda nayo. Ya mwenyewe ataingia tu box, anajidai kwamba ni mwanamke, sijui shupavu, sijui vitu gani. Yaani tatizo, Oscar nililala sehemu moja tu, ya akaamka na aliweza tena kwa mara nyingine.
Lakini safari ya tatu hatoweza. Sasa nitakaje huku kama mkimbizi jamani? Maisha huku nayo magumu, hakuna rafiki, hakuna ndugu, hakuna kitu chochote, eti tuko mwenyewe tu. Si unaweza hata ukajimaliza. Maisha gani haya? Wanawake wenyewe wa huku usijua hata wakoje, yaani ni masharti masharti na wewe masharti masharti mengi. Vipi bwana?
Nilijua Erica, labda my mom angeweza kunisaidia, lakini hebu angalia mama yangu alivyonifukuza. Yaani amenifukuza kama takataka. Sina mahali pa kwenda Erica. Maisha yangu yote yani ndo kama yameharibika. Yaani sijui nitafanya nini. Sijui nitafanya nini. Lee ameniponza. Yaani weupe wake ulivyonivutia, ningejua kama ni hivi mwisho wake ungekuja kuishia. Napata uchungu namna hii. Sasa nitakaa wapi? Mama yangu na yeye angenionea huruma akanisitiri, akanipa nafasi nyingine. Ni mama gani ambaye huwaga anamfukuza mtoto wake hivi? Kwa nini hata hajanijali mama yangu jamani? Kwa nini mbona mama yangu amenifanyia mambo haya? Unajua wakati mwingine huwa namfikiria, nasema labda mama yangu anataka nijifunze in a hard way, lakini hata hivyo sio hivi. Kwa sababu gani? Mi napitia changamoto nyingi sana sasa hivi Erica. Jamani. Naona mwana madharau umekuja tena. Karibu mdogo wangu. Leo nikusaidie nini? Nikupatie chai, nikupatie soda, nikupatie bia ama nikupatie kitu gani? Manake leo umenijia ujio mpya alafu hata bila taarifa. Nyumbani walikuwa wanajua kwamba unakuja. Ha? Mwana madharau. Hebu nijieleze haraka haraka bwana, umekuja una shida gani? Kwa sababu mimi nina vitu vingi sana vya kufanya na sitokuwa hapa kwa ajili ya kusikiliza porojo porojo zako leo. Najua mimi na wewe hatujazungumza vizuri na leo nimekuja kwa amani kabisa. Nataka pesa, sina pesa. Yaani hata pesa ya kununua pad nakosa. Kwa hiyo ndo maana nimekuja. Naomba unipatie pesa. Najua hayo mambo yetu mengine unaweza ukayaweka kando tukaendelea nayo baada ya kupata pesa. Lakini kwa sasa naomba unipatie hiyo pesa. Nina shida nayo na ikishindikanika basi itabidi nihame nyumbani, nitafute tu sehemu nyingine ya kwenda kukaa, kwa sababu kama nyumbani kwangu wanashindwa kunisaidia, ni nani ambaye atanisaidia? Bora niende tu huko nikawaambie watu wanisaidie, hata marafiki zake dad. Mimi nimechoka kabisa. Yaani tokea umepewa hiki kitengo, umekuwa unatunyanyasa, hautupatii haki zetu kama watoto wa mzee Joseph. Yaani kila kitu unajilimbikizia tu mwenyewe. Hivi wewe unajisikia vitu ambavyo unazungumza? Kwa sababu sioni mahali ambapo mimi nimejilimbikizia hizo pesa na sizioni hizo pesa za kujilimbikizia. Nafanya kazi asubuhi mpaka usiku kwa ajili ya kina nani? Ni nyinyi hapo. Sharon, unanikosea sana mdogo wangu, tena zaidi ya sana. Na ipo siku moja tu utakuja kuelewa ninachokifanya ni kwa ajili ya kwetu sisi sote. Hakuna pesa yote ambayo unajilimbikizia, na ningekuwa najilimbikizia hiyo pesa, unafikiri baba angeniacha niwe hapo? Kinachohitajika ni juhudi na umoja, sio kufanya mambo ya kitoto. Sharon, wewe ni msichana ambaye umekomaa kiakili. Naweza nikawa mimi ni mkubwa, lakini Sharon, wewe umeshakuwa mtu mzima mpaka unamaliza chuo, ni kwamba umekomaa kiakili. Natarajia kukuona ukifanya vitu ambavyo ni vizuri ili kuweza kuwavutia wale ambao walikuwa wanakutizama wewe. Lakini wewe ndo mpumbavu, wewe ndo ambaye hutumia akili. Na by the way, mimi sijakataa kukupatia pesa, unakuja na madharau mengi. Hauwezi ukanitoa pa mguu wangu kwenda benki wakati unanijibu vibaya. Natumia muda wangu, naenda benki kwenda kukuchukulia pesa ya mambo yako binafsi, alafu unanitukana. Unafikiri naweza nikapata nguvu kama hizo? Siwezi kupata Sharon. Hata ungekuwa wewe katika viatu vyangu hivi, usingeviweza, vingekupwaya. Sasa nenda nyumbani, nitafikiria namna gani hiyo pesa iweze kukufikia. Naomba hiyo pesa isichukue tena muda mrefu, kwa sababu mimi sina hata pad kama nilivyokueleza. Wewe unaweza ukatembea bila pad. Ungekuwa unanipenda ungenijali kwanza mimi na ungeniweka wa kwanza bila kuweka watu wengine wa kwanza. Yaani wewe vitu vyako ambavyo unakuwa unafanya ni vya kinyongo kinyongo, utasema sisi ndo ambao tulifanya wewe uwe ni mtoto wa nje. Mimi sikumwambia dad wewe uwe ni mtoto wa nje.
Wala sikumwambia dad usipate huduma, eh? Mimi nipewe majukumu yangu kama mimi na pia nipewe pesa yangu kama mimi. Sio lazima uanze kutaka sijui tuwe dada na mdogo wake. Hatuwezi kuwa dada na mdogo wake kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo hatuendani. I hope umenielewa vizuri kabisa. Nimeshakwambia uende nyumbani, wacha kunipatia maagizo. Mimi sio mtoto mdogo ambaye nimekaa hapa sasa unanipatia maagizo ama unanitishia. Naweza pia vile vile nisiilete padi, utachana vitambaa. Wazazi wa zamani walikuwa wanatumia nini? Vitambaa. Utafua, utavinyosha. Padi isiwe sababu ya wewe kuanza kunijibu kijeuri. Umesikia wewe? Kulikuwako hakuna pad na watu walikuwa wanaishi vizuri. Kwa hiyo think about it. Haya, nenda. Jessica ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya kazi. Amefanya kazi kubwa sana kwa muda mfupi. Yaani hata wale ambao nilikuwa naamini wanaweza kufanya kazi hawawezi wakamzidi Jessica. Sijui hii experience huyu mtoto ametoa wapi. Anajituma sana kazini, na wakati mwingine kuna vitu ambavyo anafanya, mimi mwenyewe bosi wake vinanishangaza. Huyu Jessica sikufanya makosa kumsaidia, na ndio maana Chantel huwa anapenda watu ambao wanajituma kama Jessica. Huyu mtoto inabidi sasa nimtafutie hata zawadi, na nitamtafutia zawadi ya kimya kimya. Nitanunua kajumba hata kama ni kadogo, lakini katawasaidia yeye na mdogo wake. Lengo kubwa nataka ni waone wakifika mbali na wazazi wao siku moja waje wajute kwa nini wanafanya wanachokifanya kwa watoto wao.